Katika mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari kuna video pamoja na picha ambazo zinaendelea kusambaa zikimuonesha refarii wa mchezo wa soka akiwatoa mbio kwa kutumia bastola yake mashabiki waliokuwa wakitaka kumvamia refa huyo baada ya kutoa penalty kwa timu ambayo wao hawakuwa wanaishabikia. Video hiyo iliyorekodiwa kwa njia ya simu imedaiwa kurekodiwa kutoka katika taifa la Honduras katika eneo moja hivi ambalo linafahamika kwa jina la La Jigua lililopo magharibi mwa taifa hilo. Kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha nchini humo cha Televicentro, bila kubainisha jina la refa huyo, mashabiki walichukizwa na kitendo cha refa huyo kutoa penalty ambayo wanaamini kuwa haikuwa haki kwa timu yao, na ndipo alipoanza kumzonga kwa maneno kabla ya kuvamia uwanja. Jarida la habari la nchini Ufaransa la Marca limesema kuwa refa huyo aliamua kufyatua risasi juu, kitendo kilichowashtua mashabiki ambao mmoja baada ya mwingine walianza kuangalia njia ya kutokea wasije kukumbwa na balaa kutoka kwa refa huyo ambaye alionekana kuwa ni kama mtu ambaye amevurugwa. Video hiyo imeripotiwa na kurekodiwa mapema katikati ya mwezi wa 8. Unazungumziaje kuhusiana na hili? Refa anaingia na bastola uwanjani. Hakuna mtu ambaye anafahamu wala anayejua, lakini baadaye kunatokea rabsha za hapa na pale, anachomoa, anafyatua juu. Ungesogea ama ingekuwaje? Manake kwetu huku Simba na Yanga bwana huambii kitu, yani wako tayari kumrushia refa taa chupa za maji na vitu vingine. Ukaona bastola ungethubutu? Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia mara zote kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa, habari na simulizi mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuandalia. Usisahau pia kutembelea blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch tu www.sns.co.tz, ambako pia utakutana na taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa wakati wote kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.